Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama hapa Tunduma. Maandalizi yetu ya mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo, maandalizi mazuri. Timu imefanya maandalizi mazuri na inajua mchezo huu una umuhimu kiasi gani. Target ni sisi kuweza kupata ushindi na kwenda kusonga mbele, kwa sababu malengo ya Simba msimu huu ni kufika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo tunafanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Kwa hiyo maandalizi yetu ni mazuri. Timu inawasili leo kule Zambia, sisi tutawasili kesho. Kwa hiyo tumekuja huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Okay, asante wekundu wa boda wafuate kwa maeneo
Yeah.
Kei, unahisi kwamba mtatoka na magoli mangapi pale dhidi ya Power Dynamo?
haya, lakini pia najua watu kwa wengi sana wasubiri sasa, tunasubiri yule msemaji wa machampioni, msemaji wa timu yenye ushindi, msemaji wa kafu Ziweka Zunga, msemaji wa timu bora.
Sisi tunataka tuimalizie mechi kwao kwa sababu tuna mchezo mkubwa tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa hiyo tunataka tumalize mchezo ili tusiwe kwenye pressure kubwa. Kwa hiyo tunatamani kumaliza hata na goli 5 na inawezekana. Lakini Power Dynamo ni timu kubwa, timu kongwe, lakini pia ni bingwa wa Zambia.
Okay,
Kwa hiyo sio kinyonge. Yeah, tutaenda kwa kuheshimu, lakini tunahitaji ushindi pia.
lakini kabla mapokezi haya wekundu wa boda jeuri ya pesa,
Una imani na nani na nani kwamba ndo watafunga hizo goli 5?
Wachezaji wangu wote.
lakini pia nakwenda kumsubiri yule msemaji wa timu bora 7
Naweza kushangaa hata Alisadi goalkeeper anafunga siku hiyo. Yeah.
Kwa nini unakuwa na imani kubwa sana kwamba mtaenda kushinda huko katika mechi hiyo?
Afrika, msemaji wa timu bora 7 Afrika, nazungumza Simba Sport Club mnyama.
Unaona ubora pia wa kikosi changu. Ulichukua? Ulichukua?
Lakini kabla hapo mimi nitaleta viongozi wangu wa jeuri ya pesa, wekundu wa Msimbazi, lakini pia tutamtoa sasa yule
Ukose ubora wa kikosi changu, lakini pia target yetu, tukiwa na target kubwa tunawaza vitu vikubwa. Yeah.
Kei, waambie neno moja wa Zambia pamoja na Power Dynamo wenyewe mnaoenda kuwa dhidi yao.
msemaji wa Simba aweze kuzungumza na sisi, si ndio hivyo? Nataka nirejesha Ngunyingu.
Tunachoambia ni kwamba Clatous Chota Chama tunamuomba radhi kwa sababu tutakwenda kuwafanya kitu kibaya ndugu zao na watatusamehe kwa hilo. Kwa hiyo wana Zambia tunakwenda kuibadilisha Zambia inakuwa ni nyekundu kwa nyeupe.
Asante, wakati sisi tutabaki kimya hivyo hivyo, wakati waandishi wa habari wanafanya
Asante.
Aya, asante, kila la heri Kei.
mahojiano, tutabaki kimya hivyo hivyo.
Haya, kwani pia.
Safari njema.
Haya.